Nimewaambia wakora na wafisadi na wezi, mambo yao ni matatu. Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana? Jambo la nne, nataka mnisikize tena kwa makini, sawa sawa. Hii riparian reserve yote hii riparian reserve yote, mahali wananchi wameondoka, sasa tutakuwa na mpango ile niliwaambia, mpango ya housing ambayo itasaidia sisi hawa wananchi wanaishi katika slums, na tuko na wananchi zaidi ya milioni 7 Kenya wanaoishi katika slums kama hizi, na ndio nilisema lazima tuwe na mpango ya serikali, na ndio nikaanzisha hazina ya housing. Watu wengi walikuwa wanapiga kelele, lakini mimi nataka niwaambie hivi, kupitia hiyo mpango ya affordable housing, hiyo hazina ambayo tumeanzisha sasa hapa Kiamaiko, hawa watu wametoka hapa. Wiki hii tunatangaza kandarasi ya kujenga nyumba 5,000 ambayo itafaidi watu ambao wametoka hapa, wao wataenda kuishi kule. Nyinyi mnanielewa? Kule Kibera tunaweka nyumba 5,000. Hapa Kasarani Mwiki tunaongeza nyumba 10,000. Wiki hii peke yake tunatangaza ujenzi wa nyumba 20,000 ambayo itasaidia watu wa Nairobi ambao wanaishi katika vitongoji duni kama hii, ili tuhakikisha kwamba every citizen anaishi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, ndio tuwache wananchi wetu wasiishi katika makao kama haya ambayo yanabebwa kila wakati na mafuriko. Tumeelewana jameni? Mimi nawauliza, nikiwapangia tuwajengee nyumba, si kila mtu atahama sehemu hii tuhamie kwa manyumba mzuri iko sawa sawa? Mnakubaliana na mimi? Tumekubaliana? Hebu nione wala wanasema tumekubaliana, tutatembea namna hiyo. Mimi namwambia huyu bwana Charles Hinga, huyu Charles Hinga ndio permanent secretary wangu wa mambo ya manyumba. Sasa wewe bwana Hinga, kabla ya Ijumaa hii unatangaza nyumba, ujenzi wa nyumba hapa Nairobi, tukianza na Kiamaiko hapa, nyumba 20,000 ambayo tutasaidia hawa mafamilia wametoka humu wawe wa kwanza katika program ya social housing, hawa pia wapate mahali ya kuishi kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Sijui kama tumekubaliana jameni, tumeelewana? Alafu vile vile hapa nimewaambia mambo ya chakula itakuwa ya kutosha. Pale nyuma wananchi wakihamishwa vile wanahamishwa hapa, walikuwa wanapelekwa mahali ambapo hawajui, na niliwatangazia hakuna mwananchi tena atahamishwa kiholela. Tutakuwa na mpango. Mwananchi kama anaondoka hapa, tunajua anaenda kukula nini, tunajua anaenda wapi, na tutapanga vile ataishi, kwa sababu hatutaki tena kisirani ya zamani ambaye mwananchi anafurushwa kama mnyama, anaenda watoto wake wanaishi mahali ambapo hakuna chakula, hakuna usafi na hata hakuna blanketi. Mimi nataka niwaambie, tumenunua blanketi ya kutosha, tumenunua mattress ya kutosha, tumenunua chakula ya kutosha, na vile vile tutawapatia pesa ya mahali ya kuishi, kwa sababu nyinyi ni Wakenya na hatutaki mwananchi ama mtoto wa Kenya aumie bila ya mpango yeyote. Tumekubaliana watu wa Kiamaiko? Tumekubaliana? Ndio mimi nilisema nitakuja hapa mwenyewe nitangaze, kwa sababu sitaki watu hapa katikati watuletee mchezo. Mimi natangaza ya kwamba number 1, tuko na chakula ya kutosha. Number 2, tuko na mablanketi, tuko na mattress. Hakuna mwananchi atalala mahali baridi ama alale njaa vile ilikuwa inafanyika zamani. Sasa tuko na serikali mpya ambayo inajali maisha na mali ya kila mwananchi. And that is what we are going to do. Tumeelewana watu wa Kiamaiko? Tuko pamoja? Na mimi nawashukuru jameni. Nimeambiwa ya kwamba wakati maji ilifuruka hapa sana, nyinyi wenyewe mliamua mkahamisha mali yenu kwa sababu mnataka usalama. Na mimi nataka niwaambie vile Waziri Profesa Kindiki yuko hapa, alitangaza ya kwamba tutasaidiana na wananchi to evacuate and to make sure that we relocate all citizens in riparian reserves For their safety, so that we can protect them in a different place where we have relocated them. There will be enough food for them. There will be blankets, there will be mattresses, and we are going to look after their children. And already the government has committed 1 billion shillings to make sure that all schools are reconstructed so that when schools open, all our children will go to class. And we have also announced here that the 40,000 families that have been relocated, the 40,000 households, each household we are going to provide for them 10,000 shillings for alternative settlement until the government comes up with a comprehensive plan on how their lives are going to continue into the future. And before Friday, we are going to advertise for the construction of 20,000 housing units between Kibera, here Kiamaiko, all the way to Mwiki, so that we can begin the process of making these slum dwellers home owners in the Republic of Kenya, kwa sababu hata nyinyi mnatosha kuishi mahali pazuri. Na mimi nataka mnisikize vizuri. Nimesema hiyo nyumba tunajenga, hiyo ninatangaza hapa nyumba 20,000. Hiyo nyumba wewe mwananchi utakuwa unalipa shilingi 3,000, unakaa kwa nyumba ya ghorofa kama ile, iko na maji, iko na choo, iko na stima na iko maneno mzuri. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na nimesema hivi kwa sababu mimi ndio commander in chief. Nimesema hapa Eastleigh, hapa ilikuwa zamani uweze kujenga nyumba ipite orofa ya 12, lakini nimetangaza ya kwamba hapa tunaweza kujenga sasa mpaka orofa ya 25 ama 30, ndio wananchi wengi tuweze kupata mahali ya kuaccommodate so that we can live in a harmonious neighborhood, na sisi wote tuendelee mbele. Kiamaiko tumeelewana? Kanairo tumeelewana? Tuendelee ama siendelee? Tuendelee ama siendelee? Tuendelee, sio? Mi nauliza nyinyi, munasema tujenge manyumba ama tusijenge? Tujenge tusijenge? Tujenge, sio? Sikizeni. Hapa Mukuru, mimi nilianzia nyumba ya Mukuru kama mwaka moja imepita. Mimi nataka niwatangazie watu wa hapa Nairobi, hiyo manyumba ya Mukuru, miezi 2 kutoka sasa nitaanza kupatiana funguo watu waishi pale. Tuko na nyumba 15,000 pale Mukuru, iko tayari. From the next 2 months we will begin the allocation. Na hiyo nyumba ni ile ya shilingi 3,000. Watu wa Mukuru wameishi kwa slum siku nyingi, lakini serikali hii ambayo mimi naongoza, nimesema ya kwamba mwananchi wa chini pia ataishi Kenya hii kama mwananchi yule mwingine yeyote. Ala, ama mnasemaje watu wa Kiamaiko? Si namna hiyo? Si tulisema bottom up? Tunaanza na hao watu ya slums pia waishi mahali pazuri bwana. That is the plan we have. So mimi nimeshukuru sana kufika hapa kwenu. Hii kiwanja sasa, hii mahali yote hii ambayo wananchi wamehamia hapa sasa tutatengeneza vizuri. Tutengeneze hapa vizuri ndio kuwe na mpango mzuri ya hii mto. Nairobi Rivers Commission ikifanya kazi na hawa viongozi wengine wote, National Youth Service na wanajeshi wetu. Sasa tutapanga vizuri vile hii mto itakuwa ni mahali ambapo mtaweza kutumia kwa njia ya sawasawa, sio mahali ya kutuletea maafa, sio mahali ya takataka, sio mahali ya mambo ambayo sio mazuri. We are going to channel this river properly and make it a place of recreation and a place of making sure that citizens can enjoy their livelihoods in the city of Nairobi. Tumeelewana? Ama mnasemaje watu wa Kiamaiko? Tuko pamoja? Eh? Nasikia kuna majamaa hapa wanasema, nasikizeni. Nimefurahi mumenikumbusha tupande miti, si namna hiyo? Hii matatizo kubwa haya ya mazingira imeletwa na mambo inaitwa climate change, mambo ya watu kuharibu misitu, mambo ya watu kuharibu mazingira, ndio imetuletea janga hii. Tuko na mafuriko Na mnajua mwaka mmoja uliopita tulikuwa na kiangazi mpaka tukapoteza mifugo nyingi. Sasa tena mwaka mmoja baadaye tuko na mafuriko. Kama kuna mtu alikuwa na taswishi mambo ya climate change, sasa tumeona it is for real, ya kwamba climate change is real and it is destroying our livelihoods, it is destroying our environment. And that is why sisi wote tumekubaliana ya kwamba tukienda mbele, kila mmoja wetu lazima tupande miti, na ndio tumeweka mpango mkubwa ya kupanda miti bilioni 15 katika taifa letu la Kenya, na nyinyi watu wa Nairobi muwe na mstari wa mbele wa kupanda miti. Watu wa Nairobi, jameni, mtatusaidia kupanda miti ndio tuzuie hii maneno, ndio tuwe na mazingira mazuri, ndio tuzuie mafuriko na tuzuie kiangazi. Tukipanda miti, mtatusaidia kupanda miti? Kila Mkenya, nyinyi mtapanda miti au nyinyi mnamnienjoy? Mtapanda miti? Niwapatie miche? Nilete miche? Nyinyi mtapanda? Hebu nione wale wanasema tutasaidiana kupanda miti hapa. Haya basi, very good. Naona kila mtu ako tayari kwa hiyo mpango. So otherwise, asante sana. Haya, mi naambiwa ya kwamba kuna community based organizations ambao wamekuwa wakitusaidia kwa mambo ya mazingira hapa. Nyinyi wana community based organizations, tutafanya kazi na nyinyi. We are going to empower you so that you can work with us on matters environment along the Nairobi River. Eh? Na nyinyi mjue ya kwamba, sawa sawa, wakati tunapanga hiyo kazi, ile seedlings mko nayo serikali itanunua, ile mambo ingine yote, na nyinyi wenyewe ndio mtatusaidia kupanga hawa vijana wa hapa, ndio wawe mstari ya mbele ya kupanda miti, na tutawalipa pesa wakipanda miti. Hakuna kazi ambayo itafanyika kazi ya bure. Tuko pamoja? Tuko pamoja nyinyi waungwana? Boss, tumeelewana? Eh? Wewe uko na miti ya kuuza? Utatuuzia miti? Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Hata ng'ambo hiyo tutaingia ng'ambo hiyo, tufanye kazi mzuri mpaka ikuwe sawa sawa. Basi asanteni sana, tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu. Hapa niko na Waziri Profesa Kithure Kindiki. Mnajua huyu muungwana ndiye ananisaidia kusukuma hii kazi. Huyu ni waziri bwana, huyu ni PS wa Kindiki, anaitwa Bwana Omollo, ndiye anatusaidiana na yeye katika kazi hii. Na huyu ni PS Bwana Charles Hinga, ndio mtu ya kujenga manyumba. Na hawa ni wadosi wengine, hawa watu wote, na ni watu wazuri. Si namna hiyo? Basi Kiamaiko, mimi nime